Rais wa Marekani Bwana Donald Trump anasema yupo tayari kwa ajili ya kuweka vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Wakati akiendelea na mchakato wa kuhakikisha vita vinaisha huko nchini Ukraine, aliwahi kuzungumza juu ya kuweka vikwazo dhidi ya Urusi. Na hata wakati huu rais huyo wa Marekani ameashiria kwamba yuko tayari kuongeza shinikizo dhidi ya Urusi kwa awamu ya pili ya vikwazo, akisema sasa lazima rais wa Urusi Vladimir Putin akubali kumaliza vita hivyo, vinginevyo lazima aweke vikwazo. Rais wa Marekani Bwana Trump alikuwa akijibu swali la mwandishi wa habari katika ikulu yake mjini Washington mnamo siku ya jana Jumapili, lakini hakusema awamu mpya ya vikwazo hivyo vitawekwa lini. Rais huyo wa Marekani amesema viongozi binafsi wa Ulaya watazuru Marekani hivi leo ama kesho Jumanne kujadili njia ya kufikia mwisho wa vita vya Urusi na Ukraine. Na amesema atazungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin hivi karibuni, akiongeza kuwa hana raha kuhusu hali ya vita kufuatia shambulizi kubwa la Urusi usiku wa kuamkia Jumapili, ambapo maafisa wa Ukraine wamesema lilisababisha moto katika jengo kubwa la serikali huko Kiev. Trump amesema ana matumaini vita vitapatiwa ufumbuzi tu, lakini haoni wakati huu kama kuna namna ya kuweza kupata ufumbuzi kutokana na kwamba ametumia mbinu nyingi za kuweza kuhakikisha vita hivyo vinaisha, lakini bado vita vinaendelea. Marekani inaviona vikwazo kama njia ya kuepusha shinikizo kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kumlazimisha akae katika meza na afikishe mwisho vita nchini Ukraine. Kufikia sasa juhudi za diplomasia za Rais Trump hazijazaa matunda yoyote, na ndio maana sasa anaona njia pekee ni kuweka mashinikizo na kuweka vikwazo. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba vikwazo kwa Urusi havitasaidia chochote kwa sababu vikwazo hivi vilianza kuwekwa tangu mwaka 2022 na mataifa yote ya NATO pamoja na Marekani. Kwa hivyo vikwazo vya sasa ina maana ni vikwazo ambavyo kwanza Urusi ilijiandaa navyo kwa muda mrefu kwamba lazima itakutana na vikwazo. Kwa hivyo hata rais wa Urusi Vladimir Putin anaonekana mtu asiyekuwa na wasiwasi kutokana na vikwazo hivyo. Lakini ikumbukwe Urusi, China, India pamoja na mataifa mengi katika BRICS yametengeneza mfumo wa kuhakikisha wanalindana katika uchumi ili tu wahakikishe mambo mengine yanaenda na kwamba wasitegemee mataifa ya magharibi, na hata pale vikwazo vinapokuwepo kusiwe na changamoto juu ya mataifa hayo, hasa kuyumba kiuchumi. Ni ukweli usiopingika kwamba hali ya uchumi wa Urusi imeyumba, lakini haikuyumba kama ilivyokuwa kwa mataifa ya magharibi. Lakini pia ni kutokana na kutumia fedha nyingi kwa ajili ya vita ambavyo vinaendelea hadi wakati huu huko nchini Ukraine. Kutokana na hayo yote ambayo rais wa Marekani Donald Trump amekuwa akielezea juu ya watu wa Urusi kwamba anafikiria kuweka vikwazo, sasa katika siku za hivi karibuni wamemtuhumu Putin kwamba amechelewesha mkutano wa moja kwa moja na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky, ambapo sasa maafisa wa Ulaya wanataka kwenda huko nchini Marekani kwa ajili ya kufanya mijadala zaidi dhidi ya Urusi. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ambayo yanaendelea huko katika mataifa ya Ulaya pamoja na Marekani, wakitaka kuongeza shinikizo juu ya nchi ya Urusi kutokana na kwamba inaendeleza mapigano, lakini ikionekana haipo tayari kwa ajili ya kumaliza vita, huku Trump akisema anapanga mipango ya kuzungumza na rais wa Urusi Vladimir Putin, huku Volodymyr Zelensky akiona kwamba kilichofanyika Alaska ni mipango katika kuhakikisha Urusi inaichukua kabisa Ukraine. Endelea kutufuatilia, lakini usisahau kulike, usisahau kucomment na kusubscribe channel hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia.